Muungano wa One Kenya Alliance Kalonzo Musyoka ametoa wito kwa kanisa kuendelea kuhubiri amani wakati taifa likielekea katika uchaguzi mkuu. Kalonzo amesema kuwa kanisa linastahili kuwa katika mstari wa mbele kuongoza mazungumzo ya kitaifa kuhusu umoja na amani nchini.
Avoid negative people. Because there are so many people spreading negative energy in our country, everywhere. If we can avoid negative people, we would have a wonderful nation. If we can embrace that oneness, one nation, one people, and a nation under God above everything else. This is why our Constitution 2010 recognizes the supremacy of God. We are a nation under God. And God is not a phantom. God, as you started, in fact, when you're calling us, Steve, to recognize where we are, God was the Word. In the beginning, God. In the very beginning, God. Therefore, I'm at peace in my intellectual self and in my mind, in my heart, to know that we can do all things, as Paul said, through Christ who strengthens us.
Tukiachana na siasa sasa tuangazie masuala ya elimu ambapo serikali ya kaunti ya Nairobi imetakiwa kuongeza mgao wa fedha za kufadhili masomo katika mfuko wa hazina ya CDF ili kuwasaidia wanafunzi kutoka familia maskini kuendelea na